Halmashauri ya Bumbuli imetoa jumla ya shilingi milioni 47 kwa walimu wa shule za msingi waliofanya vizuri katika mtihani wa darasa la saba mwaka 2024 kama njia ya kuongeza ufaulu wa wanafunzi kwenye mitihani ya kitaifa. Motisha hiyo imetolewa kwa lengo la kuboresha kiwango cha elimu na kuongeza ari ya walimu na wanafunzi katika mchakato wa kujifunza.
Awali ya yote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuboreshea miundombinu ya elimu katika halmashauri yetu ya Bumbuli, jambo ambalo sasa limeamsha ari na nguvu kwa walimu wetu na sisi watumishi wengine kuweza kuchochea taaluma ndani ya halmashauri yetu. Tumeanzisha jambo hili tangu mwaka jana. Mliona tulianza kutoa motisha kwa wale wote waliopata ufaulu unaozidi 80% kwenda juu, na mwaka huu tumerudia. Nia yetu ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili taaluma iweze kupanda. Leo tukio hili limefanyika kwa walimu wote waliopata 80% mpaka 100, na mmeona kwa mara ya kwanza halmashauri ya Bumbuli imetoa shule tano za serikali ambazo watoto wake 100% wamefaulu. Tunawashukuru wadau kwa sababu wametuunga mkono kwenye tukio hili. Nia yetu ni kuhakikisha sasa taaluma ndani ya halmashauri ya Bumbuli haiwi tena ya mashaka, bali ni taaluma ambayo imefuatiliwa tangu mwanzo mpaka mwisho na kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu inayostahili. Tunaamini kwa kuongeza motisha kwa walimu wetu, kwa kuwashawishi wadau watuunge mkono, kwa kuweka chakula mashuleni na kwa kuboresha miundombinu ambapo serikali imefanya, taaluma inakwenda kuinuka na huenda tutakuwa wa kwanza katika mkoa huu wa Tanga na pengine kitaifa zaidi.
Hata hivyo, wadau wa elimu wakasema kuwa motisha hiyo itaweza kusaidia kuongeza hamasa ya ufundishaji kwa walimu na hivyo kuendelea kutoa matokeo mazuri zaidi.
Miongoni mwa shule zilizofanya vizuri kupata 100% ni shule yangu moja ya msingi kwa Bosa. Na siri ya hayo ni kushirikiana. Nimekuwa diwani pale, nimekuta migogoro ya walimu na watumishi na wengine na nini, nimejaribu kukaa chini nao nimeyamaliza. Sasa pale ni amani tupu, tunaishi vizuri, tunashirikiana, tunapeana kila hali ya ushirikiano, ndio maana shule inafanya vizuri. Lakini kwa hili ambalo pia mkurugenzi wetu mtendaji amelifanya leo la kutoa motisha kwa kila shule iliyoongoza, hili ndio litaleta hamasa kubwa mwakani. Nadhani nitakuwa sina shule moja.
Hii motisha ilitusukuma sana kutokana na matokeo ambayo tulikuwa tunayapata huko nyuma. Tulikuwa hatuko na matokeo mazuri, kila wakati ikitangaza matokeo unakuta kimkoa tunashika mkia, kama hatushiki mkia lakini tunakuwa wa pili kwa wa mwisho, wa mwisho kabisa, wa tatu. Kwa hiyo tukaona sasa lazima tukae tutengeneze njia ambazo zitatufanya tuweze kuvuka huku sehemu za mwisho na kwenda kupanda tukawa sehemu za juu. Kwa hii imetusaidia kwa kiwango fulani, hizi motisha zimetuongezea. Maana ukiangalia mwaka jana na mwaka huu tumeongeza zaidi ya 11% imeongezeka. Kwa hiyo tunaamini mwaka kesho tena tutaongeza zaidi hizo 11% na hatimaye huenda tukaenda kufaulisha kwa kiwango cha asilimia zaidi ya 90.
Jumla ya shule tano za msingi zimeweza kufanya vizuri kwa kupata matokeo bora ya ufaulu wa zaidi ya 91% katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka huu. Amina Omar, Daily News Digital.